Tusomee hiyo Samueli wa kwanza
Amen.
kuanzia hiyo chapter 1 verse 1 to 20.
Amen. Amen.
Muisikize kwa makini.
Amen. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Kisa hiki hakuna mtu akijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nataka ukichukulie tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe wa leo, usiwahi mkatia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi mkatia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika hiki kisa Ana alikuwa anateseka sana, lakini hata kama anateseka hakuna siku yenye alikosa kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana alikaa kwa maombi kila wakati, alikaa kwa maombi, hakumkatia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haijalishi ni jaribu gani unapitia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usimkatie Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ana hakuwahi kata tamaa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Penina alikuwa anamdhihaki, hajawahi kata tamaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ako mbele za Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo verse 10.
Amen. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nini?
Uchungu.
Na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na uchungu. Lakini alipokuwa na uchungu alifanya nini?
Alimwomba Bwana.
Alimuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo uchungu si ilikuwa kali sana, lakini hakukatia Mungu tamaa. Hata kama machungu imekaa aje, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umepata majaribu gani, wewe tulia pale pale umuombe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ana angeona tu aseme, ai Mungu hajanijibu, acha tu nikae. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi unasema acha nikae? Acha tu nikae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi nini unapitia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi mkatia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi acha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaziwa maombi kila siku. Unapata watu ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi jua wale wenye wanabaki ndio wako na matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Si uongo, acha niwaambie tu ukweli. Wale wanabaki ndio wako na matatizo mengi.
Amina.
Sasa usipokuja, si unajua tushakujua. Kwa hivyo jitie tu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usikatie Mungu tamaa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katia yale mambo mengine yote tamaa, lakini usimkatie Mungu tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata upitia nini, jaribu la aina gani, ni la watoto, ni la ndoa, ni la biashara, ingia nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukiingia hapo utapata jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa maombi utapata jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati bishop akitangaza tufunge, for the first time mimi nilianza kufunga nikiwa kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa sijui watu wanafunga aje. Alafu Brighton wangu alikuwa mdogo. Sasa zile namlisha, nitaonjaonja kidogo hiyo yake na nikunywe maji. Si nimeshiba. Lakini maombi sitakosa, nitakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ile ya kwanza utasikia hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukija sasa hiyo siku ndo nakumbuka bishop akatuambia ukishafunga na ukule peremende ama bolgam ushafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sababu nilikuwa sijajua, bado Mungu alikuwa ananitendea. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia ukule, usikule. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja sasa ndio tukafundishwa, nikaenda tu nikijua. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga wapendwa, kunatoa mtu mahali. Na ukishajua ile utamu iko pale, huwezi kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ukifunga, unajua ukifunga umejinyima ndio. Na unajua kile umejinyima sababu Mungu akupandishe mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikuja hapa hatukuji bure, kuna mafundisho tunapewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hataki tuteseke. Mungu hakuna mtu anataka ateseke, lakini alishajifunga na ile neno yake. Akasema atalifuatilia neno ndo akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Hataki uteseke, anataka tu ufuatilie ile neno.
Amen.
Sasa hilo neno utalijulia wapi? Utalijulia ukija Revivals. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tukija Jumapili tutapewa neno Nguvu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile umefunga utashika vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza sema nitaanza anza aje? Kama hujai anza, anza. Wewe kunywa chai siku nzima. Kesho utakunywa mara moja. Kesho hiyo ingine utapata umeacha. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kuanza, lakini ukishazoea inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nikutie moyo tu. Ukisikia kuna fungo usiseme ai, kwani tunafunga mara ngapi? Usiwahi mkatia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ana angesema bwanake atamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuwahi kata tamaa. Alikuwa pale pale. Hata adhihakiwe kiasi gani, alikuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu, mimi kile ningewasihi tu ni kuwaambia tusiwahi kata tamaa kwa Mungu. Tusimkatie Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katia yale mambo mengine tamaa, lakini kwa Mungu usiwahi mkatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataona ile bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake kujinyima na chakula si kitu rahisi. Ukae tu hujakula si rahisi. Naye Mungu pia huwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zile uko na tamanio, Mungu huwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusomee hiyo verse. Inakuwa verse 15.
Amen. Mstari wa 15. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa ameona moyo wa Ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana alikuwa amejitolea kabisa, amesema liwe na liwalo, lakini kwa Mungu siwezi kosa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikuwe na watoto nikose, lakini mpaka nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku alikosekana hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema kwani nimeomba mara ngapi Mungu anijibu. Hakusema hivyo. Alikuwa anaenda kila wakati, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee verse 16.
Amen. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika kuugua kwake, kusikitika, anasikitika lakini aache kwenda hekaluni mwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika majaribu yetu, tuko na majaribu mengi, lakini yasitutoe kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yasitutoe kwa Mungu. Mimi najua kwa Mungu hakuna kitu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwamini tu na usome vile neno tumeambiwa. Vile Bishop amesema ukisoma ile mistari na uombe nayo. Mimi nimesoma nikiomba nayo naona jambo linatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu nimejaribu.
Amen.
Nikiomba na hiyo mistari naona imetendeka.
Amen.
Sasa nikuulize, usipokuja mafundisho, hiyo mistari utaijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia ni kubwa. Mimi ukinipea hii Biblia eti niangalie mahali nitaiangalia tu, but kuna ile mistari nimepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mistari naomba nayo nimeipata kwa mafundisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile vile unaendelea ukiomba, nayo Mungu ndo atakufunulia mistari nyingine, usome usome. Kila vile amesema Bishop, kila tatizo yako kuna mstari unafaa uisome ikusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukweli kabisa.
Amen.
Ni wiki imekuwa covered. Kama angekuwa mtu mwingine kweli angesema huyu mama anatoa 100 ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishamjua. Anakupokeaga vile uko. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa nacheka wakati mwingine ile time ya watu wa partnership tumejiandikisha, anasema unaweza kuwa uliandikisha kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uliandikisha kama hujui, ukuje unione tubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si ni mzazi. Anaona unaweza kuwa uliandika ndio yani hukujua inaenda aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuelewa hali yako. Ako na wewe hata kama uko vipi, hataki kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama amekupokea saa zile uko chini, mbona ukipanda unaleta kiburi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unaleta kiburi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa hapa, hata mkienda nyote, niko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msiende, kwa nini muende? Na mnapata neno na mnapata kitu inawapeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bishop ametangaza maombi, jamani, si tukuje kwa maombi. Wengine tuko kwa nyumba tu, umekaa tu, seti hauna nafasi uko nayo, lakini Umezoea. Acha kuzoea mtumishi wa Mungu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mafundisho ndio itatupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia nilikuwa kichwa ngumu. Gonga na mimi nikugonge. Bwana Yesu asifiwe. Na si eti ni watu wa nje, ni bwanangu tu hapo hapo. Alafu yule mtu unasema gonga nikugonge ni design ya bishop. Si utaumizwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia ile nilikuja mafundisho nikaenda tu nikibadilishwa, nikibadilishwa, nikijua kweli mimi ndio huwa niko na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Bishop anatuambia kwa nini msinyamaze? Hiyo wakati singenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini with the time vile nilikuja tu nikisikiza mafundisho kila siku kila siku, ikaenda ikinibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusimkatie Mungu tamaa. Ibrahimu hata kama alikuwa hajapata mtoto, hakumkatia Mungu tamaa. Alikuwa pale pale, hata kama alifikisha ng'ambo ngapi, wewe bado hujafikisha ile ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajawahi katia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli wakatupwa kwa tundu la simba, hawakumkatia Mungu tamaa. Walikuwa na yeye pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tushida twetu ni kidogo kidogo tu, na ndio zinafanya tunamkatia Mungu tamaa. Wapendwa, nimekuja kuambia nini? Usimkatie Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa pale pale, na hapo hapo Mungu ndo atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja mafundisho utaona tu umefundishwa ile tatizo yako hivyo hivyo, na utajua vile utakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusimkatie Mungu nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametulindia watoto wetu. Mliona wale watoto waliingia kwa shimo wakiwa shuleni. Imagine watoto wetu wamelindwa, wameenda shule, wamerudi wakiwa wazima. Tumesafiri, tumeona ajali kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuna kitu tumetenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza ona hivi aone, we Nelson vile anakimbianga kanisani, acha nimuepushe na hii. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kuna kitu tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hayo yote Mungu ametutendea, tunafaa tutie, yani tusimkatie tamaa, hata yeye aone tuko na bidii na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia nini?
Usimkatie Mungu tamaa.
Tusimkatie Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo mambo mengine ni sawa, unaweza kata tamaa, lakini kwa Mungu usijaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu alikuja kwangu akaniambia, nilikuwa naomba kama kuna mganga wa kwenu unajua unipeleke. Nikamuuliza waenda kufanya nini? Bwanangu amechukuliwa na mpango wa kando. Sasa nikamwambia, si twende kanisani? Hapana. Nataka mganga ndo analipua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa mimi mganga mwenye naweza kukuelezea ni Mungu peke yake. Twende kanisani uombewe na italipuka hivyo hivyo venye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakusikia, akaniambia wai, hapana, wewe kama hutaki kunisaidia ni sawa. Nikamwambia mimi hata hakuna mganga najua. Unajua ukiitwa mganga unajulikana, utajua hao watu wote. Hata hakuna mmoja najua for sure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku ya pili akakuja. Nikasema ai, sababu asikii, acha nimwambie, aya, enda utafute 100,000 nikupeleke. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kuja tena. Manake sasa mahali unamuonyesha atapata, hataki, anataka kule kwenye ataenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikuwe ni nini kwa ndoa yako, simama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu ndo anaweza akakutetea. Wale wanaenda kukudanganya. Bwana Yesu asifiwe. In fact hata kwetu nyumbani imefika ile ya uombe, utoe pesa ndio uombewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaombewa bure wapendwa. Na unaona ukitia bidii. Juzi nilisikiza Bishop akiomba. Anaanzanga pale kwa Josephine. Akuja, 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 aende hivi, aende, utasikia anasema na huyo dada, na huyo ndugu. Sababu gani? Nilimsikiza na hao wengine wote. Anaanza na wale wako active. Bwana Yesu asifiwe. Si eti si kupenda kwake, ni kiroho. Unajua vile mumeunganishwa itakuwa rahisi kukutambua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukuji mafundisho, ukuji maombi, unajua uko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo si tutie bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tusimkatie Mungu tamaa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumshike mtumishi wa Mungu, tumuombee. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimwombea mambo yatakuwa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Unaweza Limekuchosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likakuchosha ndio, lakini nimekwambia usikatie Mungu tamaa. Hata likikuchosha, kuja hivyo hivyo. Kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku tu itapita tu. Hata yule alikuwa anaingia kwa nini? Ni Bartimayo? Si Bartimayo. Yule mwingine alikuwa amelala kwa ile kisima. Siku yake ilifika tu. Hata kama watu walikuwa wanapita tu, lakini alikaa pale pale. Hakusema nimebeli, maana yake sitawahi ingia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama angekuwa ametoka pale, Yesu angempata pale kweli?
Amen.
Angepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae hapa hapa. Mnanisikia? Tukae wapi?
Eh, hapa hapa.
Hapa hapa. Hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ile kuzunguka zunguka haitusaidii wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ile tabia ya kuongea mtumishi wa Mungu vibaya. Mimi huwa nawaombea. Nikisikia unamsema vibaya, ujue uko kwa hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake mimi ndo najua amenitoa wapi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua mahali amenitoa kwa ile mafundisho yake. Amenitoa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza fikia mahali bwanako anakuambia wewe huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu hata hakuwa anataka stori za kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Afike mahali akwambie huyo ni Mungu. Si kweli Mungu anaweza? Hakuna jambo asiloliweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua uko na changamoto. Najua kuna mahali unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimtumainia huyu Mungu, kuna siku moja tu utacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja tu giza itakuwa, lakini kuna siku moja tu kutapambazuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmelisikia neno?
Eh.
Mmesikia neno kabisa?
Amen.
Tusomee Ayubu 1.
Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 20 inasema, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Ayubu kupitia hayo mambo yote, bado anamtukuza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupitia hiyo kisa iko juu, ni ile mambo yote alipitia, watoto wake wakakufa, vitu zake zote zikaisha. Baada ya hayo mambo yote, bado anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo mambo yote, hajamkatia Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepitia mambo magumu, hata sisi hatujaipitia mambo kama hayo, lakini tunamkatia Mungu tamaa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kule nje ni kubaya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimkatie Mungu tamaa. Tulia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia hapa hapa. Mimi ndio nakwambia tulia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tusifanye nini?
Tusikate tamaa.
Tusimkatie Mungu tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae hapo hapo, hata kama utapitia jaribu gani, kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na sababu kwa nini nakwambia ukae hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake najua hapa hakuna hitaji lako, najua ati haliwezi likawezekana hapa.
Amen.
Kupitia kwa ile neno, ni kama ile siku Bishop akituambia yule mama alikuwa anakuja mafundisho kila siku kila siku, akaenda tu akipona, akaenda akiregeshewa vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha kwa mafundisho kuna kuregeshewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonyesha kwa mafundisho kuna kitu unaregeshewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni changamoto gani unapitia katika maisha yako, na hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu anaweza ondoa giza na alete pambazuko, hakuna jambo lolote ambalo hawezi akafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Never give up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Na usikuje kanisani tu tukuone, na usikuje tu na usifuatwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anasema nisipoenda watakuja nyumbani kwangu. Usikose, yani usikuje ile tu kukuja. Kuja ukiwa na tamanio ukisema leo Mungu nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Naweza nikasema hata kupandishwa.